Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia madini yaingiza bilioni 15 Singida, habari kwa ukurasa wa 6. Wahimizwa kupima moyo kupata dozi, habari kwa ukurasa wa 7. Ni siri nzito ya Kassim Majaliwa. Juni 26 alitangaza bungeni anagombea tena, na Julai 2 akabadili gia angani. Nini kimetokea? Habari yake iko ukurasa wa 3. Tuepuke uzushi kuelekea uchaguzi mkuu, habari uko ukurasa wa 4. Samia aja na dira mpya ya taifa ya beba mambo 9 yenye matumaini lukuki, habari iko ukurasa wa 3. Kimeumana Chama cha Mapinduzi CCM, wajumbe vikao vya mchujo wa vurugu hawajui wa mkate nani wamwache nani, habari iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, wenyewe wakituambia mamlaka huru ya upelelezi wa jinai mbioni, habari iko ukurasa wa 2. Na ACT Wazalendo inavyotumia fursa kuvuna wafuasi wapya, habari iko ukurasa wa 15. Makada wa vyama wachuana 2025, sifa za mbunge za zusha jambo, habari iko ukurasa wa 8. Dira 2020 2050 na jenzi wa Tanzania tuitakayo, habari huko ukurasa wa 4. Matokeo ya makato ya Sim Benki kini kicheko, habari huko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Tanzania Leo kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Wasira shauri TISEZA iweze karibu na wawekezaji, habari huko ukurasa wa 2. Samia ashusha neema STAMICO, habari kwa ukurasa wa 3. Na Samia kuzindua dira ya maendeleo 2050 2020 2050 Julai 17, habari yake kwa ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani Tanzania Leo wenyewe wakituambia Fountain Gate ya salia ligi kuu NBC Premier League, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yafuata winga Misri ni yule aliyemkalisha Zimbwe kwa Mkapa 2023 2024, habari yake iko ukurasa wa 22. Shime afunguka sababu kichapo wanawake Afrikoni, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia TASAC bado kuna uhaba wa mabari ya vijana kasomeni, habari iko ukurasa wa 3. Mpanzu wa Simba Sports Club kwenye lada za Waarabu, habari iko ukurasa wa 16. Dira 2020 2050 ipo tayari, Daktari Samia Suluhu Hassan kuizindua Julai 17 2025, habari yake iko ukurasa wa 2. Lea ya jizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia, habari iko ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Mpanzu wa Simba Sports Club kwenye lada za Waarabu, habari iko ukurasa wa 22. Mloa FC yaichapa Ilola Mpya FC dabi ya Isimani, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania yaanza vibaya wanawake AFCON 2024, habari iko ukurasa wa 14. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Azam FC ilivyomnyakua Malima, habari iko ukurasa wa 14. Fountain Gate ya inyuka Stand United 2-0, habari iko ukurasa wa 22. Waziri Mavunde wataka STAMICO kuanza uchimbaji ndani ya miezi 18 ni katika gazeti hili la Mzalendo. Siro awaonya watumishi Kigoma kukwamisha maendeleo, habari kwa ukurasa wa 4. CBE Swift ya China wasaini mkataba wa ushirikiano kitaaluma, habari kwa ukurasa wa 8. Dira ya Taifa ya Maendeleo 2020 2050 ya sheheni neema kwa Watanzania, habari kwa ukurasa wa 8. Na Lea zatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia, mkurugenzi mkuu wa mshukuru Rais Samia, habari kwa ukurasa wa 5. Wazazi waipongeza St. Anne Maria Academy kwa matokeo kidato cha 6, habari kwa ukurasa wa 2. Kazi iendelee. Gazeti la Wamachinga ndo nakwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025. Wamachinga wenyewe wanatuambia Wasira ataka uwekezaji uangalizie makundi yote, habari kwa ukurasa wa 7. Samia kuzindua dira 2020 2050, habari kwa ukurasa wa 4. Na Lea jizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia, habari kwa ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanahabari kurasa za mbele wakituambia programu maalum ya Samia Extended Scholarship yazinduliwa, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania Korea Kusini kubadilishana uzoefu kwenye huduma za afya kisasa, habari kwa ukurasa wa 3. Dira ya Taifa 2020 2050 yaiva, habari kwa ukurasa wa 4. Wasira ataka uwekezaji utazame makundi yote, habari kwa ukurasa wa 2. NHC yajivunia kukamilisha miradi ya ujenzi, habari kwa ukurasa wa 7.
Na katika michezo na burudani, mwanahabari wakituambia majeruhi sababu ya kufungwa Twiga Stars, habari iko ukurasa wa 22. Chemaloni awagawa Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Makambo sasa mali ya Namungo, habari iko ukurasa wa 22. Chikola sasa rasmi kutua Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Raia Mwema katika michezo na burudani wakituambia Messi akutana na mkewe akiwa na miaka 9, habari iko ukurasa wa 8. Faisal Ekuwa wazigonganisha Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Twiga Stars yaanza vibaya Morocco, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia serikali yakamilisha dira 2020 2050 kuzinduliwa Julai 17, habari kwa ukurasa wa 8. Wasomi wa msifu Rais Samia kujenga uhusiano kibiashara, habari kwa ukurasa wa 3. Majaliwa aipa jukumu TRA, habari kwa ukurasa wa 3. Na Wasira ing'ata sikio TISEZA, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, Elanga atua Newcastle United, habari kwa ukurasa wa 23. Musonda aga rasmi Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Na Bakari Shime atoa sababu kupoteza, habari kwa ukurasa wa 22. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia sababu tano Sila kusaini Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Tatizo la Twiga Stars, habari kwa ukurasa wa 12. Siku 22 za Kamara Simba Sports Club, kocha shusha nondo kambi kuwekwa hapa, habari kwa ukurasa wa 22. Bosi wa Arsenal kumfuata Gyökeres, habari kwa ukurasa wa 22. Chelsea FC yashikwa pabaya UEFA, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi na kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.